وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، اللهم افتح لنا فتوح العارفين، اللهم آمين. حديثنا اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى سنبدأ من قول المصنف: لا يضر الفضل إقلال كما لا يضر الشمس إطباق الطفل. Sheikh anasema Allah amrehemu, la yadhuru alfadla, la yadhuru alfadla, haimdhuru alfadla yule mwenye fadhila zake, haumdhuru yule mwenye fadhila zake, iqlalun umaskini, iqlalun umaskini, kama la yadhuru shamsa, kama ambavyo halidhuriwi jua, itbaqu tafal, kwa kufunikwa na mawingu. Kama la yadhuru shamsa itbaqu tafal, kama ambavyo halidhuriki jua itbaqu, kwa kufunikwa atafal na mawingu. Atafal ni ule wakati wa mwisho wa mchana, midama ya saa 11, wakati ule unaitwa atafal, kukiwa na yale mawingu ya mekundu mekundu yale. Sasa yale mawingu yale hata kama yakilifunika lile jua, bado jua halidhuriki tu, si kwa maana jua halitaacha kuwaka au kutoa miale yake. Kwa hiyo hivyo hivyo mtu mwenye fadhila zake hautamdhuru umaskini, ikiwa ni mtu wa dini, ni mtu wa istiqama, ni mtu wa tauhid, ni mtu wa sunna, basi iqlalu, ule umaskini hauwezi ukakudhuru, wala huwezi kuchukia kwamba kwa nini mimi nimekuwa maskini. Hubbuka al-awtan, kupenda kwako taifa. Al-awtana ni jamu watan, kupenda al-awtana ile miji, mji uliozaliwa, mji uliozaliwa, kupenda taifa lako. Ajizun dhahirun, ni kushindwa kuliko kuwa wazi, kwa maana wewe umefeli kimaisha. Ajizun dhahirun ni kushindwa kuliko kuwa wazi. Yaani mtu hahami, alipozaliwa anataka afie hapo hapo. Basi tembea kidogo ukajifunze, qul siru fil ardi, tembea kidogo, famshu fi manakibiha. Wewe umeganda hapo hapo tulipozaliwa hapo, unalima tu, unamaliza, unauza hapo hapo, unakuwa, unaoa, unazaa, hauhami. Sheikh asema inaonekana kabisa wewe umeshindwa, wewe umeshindwa na maisha. Faghtarib, hebu hama kidogo. Faghtarib, hama, hama katika mji wako. Talqa anil ahli, utapata kwa wale watu. Talqa, utapata anil ahli, kutokana na wale watu wako uliowaacha, badal, utapata badali. Utapata nini? Badali. Min almustahsan, yani hadhihi al-arjul, yani la takunu mumtadda hakadha ya sheikh, hadha ar-rijl Almustahsan an takuna mustadira. Ashabu wa talib yajlisu hakadha. Hadhihi alhay'a hiya hay'atu talib alilm, mafhum. Wa hunaka hay'atu lighairi tullab alilm. Almustahsan an au anta marid
هذا شيء الشيخ وأنا
eh? Naam. Kwa hiyo Sheikh asema faghtari, hama, safiri, talqa anil ahli. Tatizo mmeminyana sana bwana, mnaona tanua majlis, tanua majlis. Tafassahu yafsahillahu lakum, toeni nafasi, Allah atawapa nafasi katika pepo. Yani kitendo cha kutoa nafasi, Allah sema tafassahu yafsahillahu lakum, Allah atawapa pepo ukiacha nafasi. Tusimi, yani sehemu ambayo hakuna haja ya dhiki tusifanye dhiki. Sehemu ambayo hakuna haja ya tabu usipate tabu za kusudi. Naam, Sheikh asema faghtarib, hama, safiri, talqa anil ahli, utapata kwa wale watu wako ulioacha badal, utapata badali bora zaidi. Hawa ndugu zako ulioacha unaposafiri huko utakakokwenda utakuta badali bora zaidi ya hao ulioacha. Hapa shekhe hamaanishi kwamba mtu asipende taifa lake au mtu asipende pahala alipozaliwa, la. Badali hapa shekhe anachokusudia ni kuwa mtu asilazimikiane na sehemu moja, kwa yeye hahami, kwa sababu leo yani unaposafiri unakutana na watu wengi na unakutana na fikra nyingi. Mfano sisi hapa tumekuja kusoma, si ndivyo? Wanafunzi wametoka maeneo mbalimbali. Inawezekana sehemu uliokuwa unaishi mlikuwa mnaishi kabila hili moja, lakini ukija katika maahidi kama hizi unakutana na watu tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti. Kwa hiyo unachukua fikra mbalimbali, pia unatanua wigo wa jamaa na marafiki. Leo kama unataka kwenda Dar es Salaam, una rafiki yako, alhamdulillah, unatengeneza rafiki mzuri. Ukienda Singida unajua kuna Sheikh Wakala kule. Ukienda Manyara najua kuna Sheikh Uthmani atanipokea. Nikienda Mtwara najua kuna Sheikh hapa. Nikienda huko Sukumani najua kuna Sheikh Boko. Tofauti na ile ukawa umejifungia sehemu moja. Kisha Sheikh akatolea mfano madhara ya kukaa pahala pamoja, akasema fabimukthil mai, kwa kutulizana maji sehemu moja. Fabimukthil mai, kwa kutulizana nini? Maji sehemu moja. Yabqa asinan, hubaki yale maji yakawa ni yenye kubadilika. Yabqa asinan, yanabaki ni yenye kubadilika. Asinan maana yake ni yenye, kama Allah alivyosema fiha anharun min ma'in ghairi asin, kuna maji kule hayabadiliki, ghairi asin, hayo hayabadiliki. Leo pahala kukiwa kuna kidibu cha maji, ukipita muda yale maji hubadilika, au ukitia maji labda kwenye ndoo yakakaa muda mrefu yanabadilika. Yale ya madukani yale, ukiona vile yale yamewekwa madawa, yale yamewekwa sumu, yaani makemikali, ndio maana hayabadiliki. Lakini yabakie asili kama ilivyokuwa asili, lazima abadilike. Sasa shekhe anatolea mfano kuwa wewe ukikaa tu sehemu moja ni sawasawa na nini? Na maji. Fabimukthil mai, kwa sababu maji yanapotulizana sehemu moja, yabqa asina, yanakuwa ni yenye kubadilika. Manake na wewe unadumaa, ile akili yako inashindwa kutanuka kifikra. Safiri Ili uongeze maarifa. Wa sura albadri, na kule kutembea kwa mwezi. Wa sura albadri, na kule kutembea kwa mwezi. Bihi, kwa matembezi hayo, albadru ktamal, ule mwezi unakamilika. Wa sura albadri, na kutembea kwa mwezi. Bihi, kwa kule kutembea, albadru, ule mwezi, iktamal, unakamilika. Mwezi ule wa Ramadhani ukianza kijimwezi kidogo, unatoka unakwenda hapa hivyo hivyo, unahama mpaka unakuwa mkubwa. Kwa nini wewe binadamu usichukulie kwamba huo ni mfano wako? Kwa hiyo shekhe huyu alikuwa ni fanani. Alikuwa ni nani? Ni fanani, yaani ni mtu ametumia akili nyingi katika kuandika ya mashairi, anakuletea mifano ambayo iko hai. Kwa hiyo hama kwenu, hama katika mji wako, nenda ukatafute maisha pahala pengine. Na hata masahaba pia walifanya hijra, si ndivyo? Hawakulazimikiana sehemu moja baada ya kuona kwamba hapa pameshindikana, basi tujaribu sehemu nyingine. Na hawakuanza kwenda Madina tu, bali walianza kwenda wapi? Habashi. Huko Habashi wanakokwenda hawana ndugu, hawana nani, lakini walikwenda na wakarudi. Walikwenda Madina wakakaa, wakapata manufaa makubwa. Ayuha alaibu qawli abithan inna tiba alwardi mu'dhin bilju'al addi an ashumi lafdhi wastatir la yusibannaka sahmu min thu'al la yugharrannaka linun min fata inna lilhayati linan yu'tazal. Sheikh anasema ayuha alaibu, ewe mwenye kutia dosari, qauli, kauli yangu. Ayuha alaibu qauli, ewe mwenye kubeza kauli yangu, maneno yangu. Abathan, kizembezembe tu. Shekhe ameandika ya mashairi, halafu wewe unakuja kumkosoa kizembezembe tu, unamsema sema. Shekhe anatoa onyo, ayuha alaibu qauli abithan, ewe mwenye kutilia kuzisema vibaya kauli zangu kizembezembe. Inna tiba alwardi mu'dhin biju'al, hakika tiba alwardi, ule uzuri wa nini? Wa wardi. Wardi ni lile ua ambalo liko na nini? Na harufu nzuri, pia hutumika kutengenezea marashi pia. Sasa tiba, ile harufu ya wardi, lile ua, muudhin biljual, inamuudhi jual, inamuudhi nani? Jual. Inna tiba alwardi, hakika ile harufu nzuri ya nini? Ya wardi. Muudhin biljual, humuudhi nani? Jual ni kile kidudu kinachoitwa sijui nini sijui, yani ukikigusa hivi kina harufu mbaya eh? Nini?
Ndori.
Hapana, hicho ni kinuga hicho.
Kikubwa.
Sasa kile mimi hata mimi najua tu ni mweusi.
Ana madoadoa.
Ukikishika hivi yani kina harufu mbaya kweli kweli.
Nikijua sijui kinaitwaje.
Kinaitwa jual, kinaitwa jual. Naam. Sasa Sheikh asema ile harufu nzuri ya maua ya ua la wardi inamuudhi nani? Jua lile harufu nzuri haipendi kabisa. Sasa Sheikh asema maneno yake haya mazuri aliyoyaandika usiyabezebeze, kwa Kwa sababu ni maneno mazuri. Usije ukawa kama Jual ambaye anachukia harufu nzuri. Usije ukawa kama Jual anayechukia harufu nzuri. Kuna mshairi alisema, wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Kuna watu wangapi mtu amelikataa jambo, lakini kumbe matatizo ilikuwa ni uelewa wake mbovu. Uelewa wake mbovu. Kuna mtu mmoja alisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema Mtume aliletewa kijana, utiya nabiyu sallallahu alaihi wasallam biswabiyin, Mtume aliletewa mtoto mdogo. Fabala fi hijrihi, akamkojolea katika mapaja yake. Kwa hiyo anasema hapa inaonyesha mkojo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tahara, kwa sababu alimkojolea mtoto. Fabala fi hijrihi, alimkojolea katika nini? Mapaja yake. Yani yeye alivyoelewa kwamba Mtume alimkojolea nani? Mtoto, sio mtoto alimkojolea nani? Mtume. Kwa hiyo maafa haya ni alfahamu saqimu, uelewa ambao uko na maradhi. Kama tukaambiwa kutubu lazima elimu inachukuliwa kwa watu wake, elimu huchukuliwa kwa watu wake. Naam. Addi an ashumi lafdhi wastatis la yusibannaka sahmun min thu'al. Bado shekhe anatoa tahadhari na hiki alichokiandika hapa kutokea mwanzo, usije ukakikosoa kosoa, usije ukajitia unajua lugha sana waza kumkosoa shekhe. Shekhe anatoa tahadhari, usije ukajifanya una akili nyingi kumliko nani? Shekhe. Tahadhari ya kwanza asema, ewe unayetia dosari maneno yangu, unayetia dosari maneno yangu, kizembe tu ya unakaa tu unatia dosari. Jua ya kuwa harufu nzuri inamkera nani? Jual. Si hivyo tu, addi an ashumi, jiweke mbali, jitenge, addi jitenge, an ashumi lafdhi, kutokana na yale na ile mishale ya matamko yangu, kutokana na ile mishale ya nini? Ya matamko yangu. An ashumi lafdhi, kutokana mishale. Samu si mkuki, kama Mtume alivyosema yakhrujuna min ad-dini kama yakhruju as-sahmu min ar-ramiyya. As-samu ni ule mshale. Kwa hiyo asema shekhe, chukua tahadhari usije ukakupata mshale wa nini? Wa maneno yangu. Yani shekhe ana maneno makali kama vile mshale. Yani hilo akikusema shekhe utaumwa wiki nzima, yale maneno yake yalivyokuwa makali. Wastatiri, tena ujifiche kabisa, jiweke mbali na mishale ya nini? Ya maneno yangu, na ujisitiri, ujifiche. La yusibannaka, usije ukakupata wewe sahamun min thu'al, usije ukakupata wewe nini? Mshale min thu'al, wa kabila la Thu'al. Thu'al, kama kuna mshairi mmoja alisema inni uridu turuqa alhayy min idhami wa qad hamahu rumatun min thu'ali. Yani Thu'al ilikuwa ni kabila ambalo wanajua kurusha mishale, kurusha mikuki, yani akikulenga hivi akukosi. Sasa shekhe anatoa tahadhari, Kwa maneno yake ni makali, akizungumza hapa yatamgusa kila mtu. Sasa cha kufanya nini? Jitenge na mishale yake ya nini? Ya maneno. Usije ukakupata ule mshale unaotoa kwa nani? Kwa thual. Usije ukakupata ule mshale unaotoa kwa nani? Yaani kama ambapo wale thual hawamkosi mtu katika mishale yao, mikuki yao, basi hata mimi pia nikizungumza maneno yatakuchoma. Maneno yatakuchoma. Na hili jamani, tangu tumeanza kusoma utagundua ufasaha wa shekhe katika kuandika vitabu haya mashairi. Yaani hilo halihitaji sherehe nyingi, lakini kila mmoja ameona uhodari wa shekhe huyu katika kuandika mashairi, namna alivyokuwa na maneno mazito na namna alivyokuwa na akili na uoni wa mbali. Kisha anatolea mfano mwingine, anasema la yaghurrannaka, hiyo imekuwa dhamma sahihi, iweke fataha. La yaghurrannaka linun min fata, usikughuri wewe, usikudanganye. Linun, na ule upole, min fata, wa mtu. La yaghurrannaka linun min fata, usidanganyike na ulaini wa nani? Wa mtu. Kamwona huyu mtu mpole mpole huyu, mashallah, anachekacheka, anafurahi. Usidanganyike na upole wake. Kwa nini anasema inna lilhayati? Kwa sababu hata wale nyoka linan, wako na upole, yu'tazal, unaogopeka. Inna lilhayati, wale nyoka, linan, wako na nini? Na upole, yu'tazal, wenye kuogopeka, watu wanakuwa mbali na nyoka. Licha ya kuwa ukimwona ni kiumbe mdogo tu vile alivyo na nini, yani wewe una mwili mkubwa, lakini ukiona kijinyoka pale mbio. Hii inatosha kwamba usighurike na nini, na mtu vile alivyo. Ukamwona mtu mpole ukaghurika naye, kwa sababu hata nyoka pia wako na nini, wako na upole, lakini wanaogopeka. Idha raaita nuyuba, Antara anasema idha raaita nuyuba laythi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Anasema ukimwona simba ametoa meno hivi usije ukajua anacheka. Yule pale yupo katika mawindo. Sio kasema nimemwona simba anacheka, ana tatizo yule. Sio ukajua anatabasamu. Ukiona ameyatoa nini yale meno yake, sio ukajua anacheka pale, yupo kazini. Kwa hiyo hata nyoka pia wako na ulaini, wako na nini? Upole. Lakini upole wao yutazal, unaogopeka. Upole wao unaogopeka.